Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Nam, darsa nambari 2, kichwa cha habari kinasema as-sa'atu daqaqatu, saa yenye kugonga, inda al-arabi, kwa Waarabu. Inna sunduqa as-sa'at, hakika ya sanduku la saa, allati ambalo biha kwalo nataaraf tunatambulia awqata as-salawat, nyakati za swala, allati ambalo biha kwalo nataaraf tunatambua awqata as-salawat, nyakati za swala. Yatarakabu, linapandanika, min alatin, kutokana na kifaa, ala shakli ustuwana, juu ya umbo la nguzo, juu ya umbo la nguzo. Tahtawi, linakusanya au inakusanya miqdaran min alma, kiasi cha maji, maaluman maalum. Wa alatin ukhra, na kifaa kingine, mujawafa, kipo wazi, mawdhu'atin fiha, kimewekwa ndani yake, fawqa alma, juu ya maji. Wa khaytin mashdudin, na uzi wenye kufungwa, ahadu tarafaihi, moja kati ya ncha zake, fi hadhihi alalati almujawwafa, katika hichi kifaa kilicho wazi. Aldharfu, chombo au sahani, walkuratu, na mpira. Attasu bakuri, attasu bakuri. Alalatu almujawwafa, kifaa kilicho wazi. Alalatu almujawwafa, kifaa kilicho wazi. Alustuwanatu, nguzo. Wa tarafuhu al-akhar, na ncha yake nyingine, ncha ya uzi, fi asfali tarfin, fi asfali dharfin saghirin, ipo chini ya chombo kidogo. Fi asfali dharfin saghirin, ipo chini ya chombo kidogo, maudhu'in, chenye kuwekwa, fawqa al-ala, juu ya ile ala, fawqa al-alati al-mujawwafa, juu ya kile kifaa kilicho wazi. Wafihi, na ndani yake, kuratun, kuna mpira, wa tahtahu tasun, na chini yake kuna kibakuri. Bihaithu, kiasi ya kwamba, lau saqatati alkura, lau kianguka ule mpira, waqa'at, unatua, fi tas, katika ile bakuri. Wasumia taninuha, inasikika sauti yake. Tanin, neno hili tumelisoma kule katika juzuu ya 3 katika somo lile la adhubabatu wal ankabut, al ankabut wadhubaba. Tanin maana sauti. Kwa kuna baadhi ya maneno nitakuwa najirejea na zile juzuu za nyuma kule. Thumma, kisha, yuthqabu, utobolewa, asfalu al-ala, chini ya kile kifaa, al-ustuwaniya, cha nguzo, thaqban, tobo, biqadrin ma'lum, kwa kiasi maalum. Yanzilu alma, yanatelemka maji, minhu, kutoka humo, qalilan qalilan, kidogo kidogo. Fa idha nkhafadha almau, pindi yanapoinama maji au pindi yanapoporomoka maji, inkhafadhat alalatu almujawwafa, kinainama kile kifaa kilicho wazi, almawdhu'a, kilichowekwa, ala wajhi alma, juu ya maji. Famtadda alkhaytu, unapita ule uzi, almashdud biha, uliofungiwa nayo. Faharaka aldharfa, unaitikisa kile chombo, alladhi, ambacho, fihi alqura, ndani yake kuna mpira, tahrikan, mtikisiko ambao, yuqarribuhu, unaikurubisha, min alintikas, kutokana na uyumbaji, ila an yantakisa, mpaka kinayumba. Alintikas ni uyumbaji, kwa hiyo ila an yantakisa, mpaka kinayumba. Fatatadahraju minhu alqura, ujibiringisha humo mpira, ule mpira, tatadahraju alqura, unajibiringisha ule mpira, wa taqa'u, na unatua, fi tas, katika ile bakuri, watatinna, inalia au inatoa mlio, inatoa sauti. Wa inda inqidai kulli sa'atin, na wakati wa kumalizika kila saa moja, taqa'u wahida, kinatua mara moja au utua mara moja. Wa innama, na hakika si vingine, yataqaddaru alfaslu, inakadiriwa au inakadirika kupambanua, baina alwaqtaini, baina ya nyakati mbili, bitaqdiri khuruji alma, ni kwa kukadiria kutoka kwa maji, wa inkhifadhihi, na kuporomoka kwake au na kuinama kwake.
Wadhalika, na jambo hilo, bitaqdiri saati thaqbi, ni kwa kukadiria upana wa tobo, alladhi, ambalo yakhruju minhu alma, yanatoka humo maji. Wayurafu dhalika, na ufahamika hilo, bitariqi alhisab, kwa njia ya hisab. Fayakunu nuzulu alma, inakuwa kutelemka kwa maji, bimiqdarin muqarrarin ma'lum, kwa kiasi bimiqdarin, kwa kiasi muqarrarin, kilichokadiriwa au chenye kukadiriwa, maalumin, kilicho maalum. Bisababin, kwa sababu taqdir saati thaqbi, kwa kukadiria upana wa lile tobo, biqadarin maalum, kwa kiasi maalum. Wa yakunu a'la alma bidhalika almiqdar, na inakuwa juu ya maji bidhalika almiqdar, kwa kiasi hicho. Wayataqaddaru bihi, na ukadirika kwalo jambo hilo, inkhifadhu alalati almujawwafa, kuinama kwa kile kifaa kilicho wazi, wanjiraru alkhayt, na kupitisha uzi, almashdudi biha, uliofungwa na kifaa hicho. Wa yuwallidu alharaka, na inazalisha mtikisiko, fi dharfi, katika kile chombo, alladhi, ambacho fihi alqura, ndani yake kuna ule mpira. Wa kullu dhalika, na yote hayo, yataqaddaru, yanakadirika, bitaqadduri saatihi, kwa kukadirika upana wake. La yazidu waizidi, wala yanqus, wala ipungui. Wa yumkinu, na inawezekana, an yuj'ala, kujaliwa, wuquu alqura, kutua kwa ule mpira, fi tas, katika ile bakuri, sababan, ni sababu, liharakatin ukhra, kwa mtikisiko mwingine. Watakunu alharakatu alukhra, na unakuwa mtikisiko mwingine, sababan liharakatin thalitha, ni sababu ya mtikisiko wa tatu. Wa hakadha, na kama hivi, ila darajatin kathira, kuelekea katika daraja nyingi, hata mpaka yatawalladu minha, inazalikana kutokana na jambo hilo, harakatun ajiba, harakati za ajabu, mitikisiko ya ajabu, muqaddara, yenye kukadiriwa, bimaqadira mahduda, kwa viasi ambavyo vilivyowekewa ukomo. Wa sababu alawwal, na sababu yake ya kwanza, nuzulul ma, kutelemka kwa maji, biqadarin ma'lum, kwa kiasi maalum. Naam, inshallah tuishie hapa, tutakuja kuendelea darsa ya tatu. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.